Angalia, Chelsea ilikuwa tu sawa, angalia kijana wa bangi amerudi. Anaitwa Mykhailo Mudryk. Amerudi. Ati ban yake imeisha. Shughuli ule ataingia kwa squad kweli amesahau mpira sahihi. Amesahau mpira anakunga na kuwatch kwa TV. Hata kutrain na training. Ay ay ay. Imagine apatie Morgan Rogers bangi, Palmer aanze kulewa. Eh? Hapo katikati sio apatie Caicedo, hapo apatie Enzo. Ay ay ay, jamani hao watu. Halafu watu walikuwa wanasema tu wata win league. Una win league na Mykhailo Mudryk amerudi kwa squad. Na ataanza sasa kuanza kutrain. Dressing room. Hey! Players watakuwa wanatoka hivi tu. Eh? Eh? Eh?
Aviator ya Chelsea imerudi. Mykhailo Mudryk after kukunywa chang'aa, kukunywa nguli, kukunywa busaa na kuvuruta viti yake akafukuzwa pale Chelsea. Angalia sasa amerudi leo after 4 years. Amepimwa ako sawa sasa. Sasa nikuulize swali. Amekuja kufanya nini Chelsea?
My lord.
Chelsea niwaulize, what has he come to do? Juu nikuulize swali, Delap wako hapo. Huyu atapea Delap mapasi. Na anakimbianga ajui mahali anaenda. Huyu anakimbia kwa uwanja tu. Mbio ako na aviator. Kuna mahali inaenda kukimbia na kuanguka. Huyu ako Chelsea. Huyu amerudi kwa kama mnakaribisha huyu Chelsea, mnarudi namba 10 hata 12. Hiyo Premier League next season hakuna kitu. I'm telling you guys. Huyu munge dispose. Huyu ni reject. Mbona mku dispose ende kwa timu zingine? Amuoni kama nini? Tungepeleka Ufarisayo huko. Mngepeleka Liverpool. Kuna timu zingine huko. Anyway, ni sawa, hiyo ni mambo yenu. Mkimaliza namba 12 I'm out. I'm out. Hey, Chelsea next season. Hey, shida.
Hizi ni nini hizi? Nakwambia ni season Chelsea nataka kwa transformer. Ni stima Chelsea na season ni stima. Nasikia watu walikuwa wanauliza, oh, kwa nini sijui ile siku stima ilipotea Kenya mzima? Ni ndio tulikuwa tunamalizia kotini. Ni mambo ya Mudryk sasa tunataka kuwakimbiza kama ambulance yenye imewekwa mafuta pesa ngapi? Itakuwa ni mbaya sasa hizi sisi kwetu hata ni kuattack na kuua. Hong Kong direct. Huh? Mimi nataka kuambia hivi, kama hujatuma 6 points, it's up to you. That guy at the back laughing. Hujatuma bado 6 points. I'm coming for them.
Where have you been? Mykhailo Mudryk is back. And I tell you what, man, this brother has been out of action for 2 years nearly. But it feels like it's more. Why does it feel like this guy's been out for a decade? Obviously, he was banned for, you know what, can't repeat it on here. But I can't but help but think, how does he integrate? What sort of player is he? I've forgotten who he is, man. And now Chelsea have got a new winger. If you'd have told this about 2 years ago that he would be playing football, you would have been like, forget about it. Because he was banned originally for 4 years, but now he's been told he can play. He's going back to Chelsea in Melbourne to go play with pre-season. And he must be itching to play football, man. This is a guy that was chased by Arsenal and Chelsea. This is a guy that meant to be the Ukrainian Messi. You know what I mean? The next big star in Ukraine. And now he's back in football, playing football. And you know what, man? I actually feel like, you know what, man? Let's see what he's about now. Obviously, people think he's got no ability. Let's see if he's got a new lease of life. Let's see if he's actually been training while he's been out.
Sana mafans wa Chelsea wako na furaha jameni. Sasa mshatoka kusaini wazee, eh? Kusaini watu wa Mau Mau. Sasa naona Mykhailo Mudryk amerudi jameni, eh? Mtoto wa mihadarati naona amerudi tena jameni. Sasa ni furaha gani hiyo inakupea? Sasa nikuulize, mwisho kuona Mudryk akiwa ametrain ni lini? Eh? Mwisho kuona Mudryk akiwa ametrain ni lini mwisho jameni? Ule ni kijana wa mihadarati jameni. Atakuja pale achanganya Xabi Alonso, atakuja pale achanganya Xabi Alonso jameni. Nataka kuambia hivi. Naona Mudryk ban yake imeisha na anarudi kwa squad, sijui ataenda kutravel, atakuwa na squad kwa pre-season jameni. Hey! Chelsea mtabeba ligi mkiwa na kijana wa mihadarati kwa uwanja lakini, eh? Huyu kijana wa mihadarati mtabeba ligi mkiwa na yeye jameni. Anyway, naona Mudryk amerudi, wacha tungoje tuone sarakasi venye itakuwa dressing room, venye itakuwa pale kwa bench. Juu mimi najua mtu akutumia mihadarati na kutumia mihadarati tu haezi acha jameni. Ushiona mtu ameacha mihadarati wewe? Ushawahi hapo mtu ameacha mihadarati? Anyway, Mudryk amerudi, wacha tungoje tuone sarakasi bana.
Oh my God, Mudryk is back. So Chelsea get a 10 million fine for cheating, and then hours later, Mudryk can now play for them with immediate effect. This is basically like a new signing, and it don't cost a penny. Oh my God, we might be cooked.
Yo guys, ati Mudryk tayari asharudi kwa Chelsea squad.
Na ana travel kwenda Hong Kong pre-season. Inamaanisha Xabi Alonso amemkaribisha kwa squad ya Chelsea na mikono miwili. Na acheni niwaambie kitu moja na huyu jamaa. Imagine Mudryk bado kijana mdogo kwa sababu ako na 25 years. Angekuwa at least miaka zimeendaenda ndio Xabi Alonso na Chelsea nadhani wangempotezea. Lakini ako 25 years. Na nyinyi mnajua Mudryk ni nani? Mnajua Mudryk ni nani? Huyu jamaa anakuanga umeme, huyu jamaa anakuanga player mwingine hatari sana. Mnajua na amerudi. We, Chelsea wanapika nini sahi? Imagine sasa kuna Rogers na kuna Mudryk. Kuna Estevao na kuna Joao Pedro na kuna Palmer. Kuna Welbeck. Guys, ai ni mbaya man, ni mbaya. Hii Chelsea ianze kuogopa sasa. We.
Ah, let him cook, man. Let's go.
Bwana ati umekaa hapo umetulia ujui Mudryk amerudi wewe. Umekaa hapo umetulia ujui Mykhailo Mudryk. Misha is back in team and full team training bwana. Mykhailo Mudryk kesi yake imeisha na imetupiliwa mbali. Mykhailo Mudryk anarudi, si mnajua? Ule kijana wa kufunga Arsenal. Tuko na Arsenal game week 3. Na tuko na Arsenal game week 3 na Mudryk aliwafungia sijui kwa kona huko. Bwana itakaa mbaya next season jamani. Yaani kila kitu inaenda vizuri. Everything is going as planned. Yaani Chelsea Mungu ameamua ni kutubariki kila pande, kutuua na baraka kila pande. Mungu amelock in na Chelsea. Ai bwana Chelsea jamani. Mudryk is back. Kama hujui, wewe jua Mudryk is back. Na kupigwa next season itakuwa labda ngeta bwana.
So, Mykhailo Mudryk is back na kuna wenye wanajifanya hawajui. So ndio ile hapa nimewekea. Kuwakumbusha tu who Mykhailo Mudryk is. Arsenal fans wanamjua, David Raya pia anajua who is Mykhailo Mudryk. Tottenham fans, they know who Mykhailo Mudryk is. Newcastle fans, they know who Mykhailo Mudryk is. So, Mykhailo Mudryk is officially back. And good thing ni ati anaenda Hong Kong pre-season. Next season, we are about to win it all.
Mi nataka kuambia maadui bado hamjachoka, tutaendelea kusign na tutazidi kusign. We have money, money is not our problem. Xabi Alonso, in fact ukipata mtu wa 40 years, leta. Okay, mtu wa 40 years anacheza ni Ronaldo peke yake. But wewe ukipata mtu mzee wa hizo age, we leta, bring them. Bring all that experience. Last season kama kuna kitu ilitucost ni indiscipline. Ni indiscipline jua vijana wanajiambia sana hawa wadogo. Ndio maana tunataka kuleta hawa wazee wakuje washike vichwa, waonyeshe the way forward, tubebe ligi tuende nyumbani. Maadui wakiendelea kubonga, si tunabeba ligi. We are here for the EPL. Hiyo hatutawadanganya this season. We are here for the EPL title. Hakuna kitu kingine tunachezea sisi. Tunachezea nini next season? Eh? Yaani imagine hatuchezi UEFA, hatuchezi Europa, hatuyuko hata conference na mtu kama Morgan Rogers anaitwa na timu imebeba ligi na inataka kucheza UEFA na haendi. Anataka tu kuchezea Chelsea yenye inacheza ligi peke yake. Bro, we are the mighty and famous Chelsea FC. Ni kusema na kutenda, na pesa iko, na wakitaka hata maplayer wao tutasaini wote bwana. Allah.
Elimu Chelsea. Elimu Chelsea.
Unasemaje?
Nasikia Mudryk anarudi in 4 days.
Isikuwe ni ukweli. Hiyo kitu isikuwe ni ukweli. Juu kuna mafans watateseka jameni. Kuna timu itateseka huyu jamaa akirudi. Arsenal wanamjuanga vizuri. David Raya anajuanga huyu jamaa vizuri. Isikuwe ni ukweli. Isikuwe ni ukweli huyu jamaa anarudi. Mykhailo Mudryk atatesa huyu jamaa. Asharudi. Walimwekelea wakadhani atabaniwa. Walimwekelea wakadhani atabaniwa. Atarudi. Anarudi. Ni siku nne tu. Ni siku itakaa mbaya jameni. England kutawaka moto. Sai Chelsea itakaa mbaya nakwambia. I'm out.
Breaking good news is that Mykhailo Mudryk will be joining Chelsea, aka Misha, will be joining Chelsea in Hong Kong after his doping case has been dropped. I missed you, Misha. Welcome back. Aki huyu kijana manze nilikuwa nimemiss mwenye alimfanyia hivi hiyo ban hiyo miaka yote. Wallahi wewe ni siwahi kushika, but anyway, imagine Gittens amecheza hadi dakika ya 70 hivi, ama akina Rogers wamecheza hadi dakika ya 70 hivi. Alafu unaleta huyu kijana moto kama pasi, anatoka mbio kama risasi, eh? Huyu unajua huyu ni cheetah. Huyu hata angekuwa mkimbiaji vile ni mnoma. Welcome back, Mykhailo Mudryk. We missed you so much, Misha. Too bad his number was given to Palmer, to call Palmer number 15, I think. Who is wearing jersey number 15? Ilikuwa ya Nicolas Jackson. Alikuwa 15 akaenda 10 and then 10 ilipewa Palmer, so I don't know which number atavaa. I think taona. I don't know ni namba gani haina mtu, but hoping for the best. Welcome back, Mykhailo Mudryk. We missed you.
Yule muuaji amerejea.
Kile kisiki kimerejea, ule mwiba umerejea, kile kisu kimerejea. Namzungumzia mchezaji wa timu ya Chelsea, anajulikana, anatambulikana kama Mykhailo Petrovic Mudryk. Baada ya miaka miwili ya kutoicheza soka, kutoisakata kandanda, hatimaye Mykhailo Petrovic Mudryk, kipenzi cha wengi, wanamuita Misha mwenyewe, atakuwa akicheza kandanda na panawezekana akaanza mazoezi na kikosi kizima cha Chelsea wiki lijalo. Mykhailo Mudryk, karibuni.
Ati mtu anataka kukuadvise na kutoka transfer window ifunguliwe amesign Andre Santos peke yake. Mtu anataka kukuletea kimdomo mkiherehere ati yeye mna sign sijui nini, sijui mnaleta kina nani, na yeye kutoka transfer window ifunguliwe amesign Andre Santos peke yake. Mwenzake ndio huyo kutoka Januari Bruno Guimaraes, Bruno Guimaraes kutoka Januari. Sasa tunaelekea Disemba, Bruno Guimaraes na hatujai muona. Hatujai muona. Kwani mnataka kusign Bruno Guimaraes pamoja na familia yake? Mnataka kumsign pamoja deal kwani ni pamoja na familia ya Bruno Guimaraes? Bruno Guimaraes, Bruno kutoka Januari. Sasa tunaelekea Disemba hawajasign. Yaani Chelsea, Lacroix ndani, Morgan Rogers ndani, Marco Palestra ndani, Danny Welbeck ndani, Henderson ndani na watu bado wanabweka. Chelsea wanafanya ni juu ya wivu guys, let me tell you. Wivu ndio huwa inasumbua maadui, wivu, kinyongo. Wanaona yani Chelsea wana make moves hivi. Kwani timu zetu mbona hazifanyi hivi? Eh? Yani timu zao ni mdomo tu, hakuna kitu zina sign, ni kelele. Wengi ati kutoka transfer ifunguliwe mtu ako tu na Andre Santos peke yake. Na anangoja ligi ianze. Aanze kusema tulichezesha nani kama nini? Palikuwa ilikuwa. Hizo story hatuchukui next season. Whoever brought this idea ya kuleta experienced players to Chelsea, kudos. Thank you so much Xabi Alonso. Endelea kushenyenta, endelea kushanda watu. Juu next season kupigwa itakuwa labda ngeta bwana. Danny Welbeck, Henderson, kujeni mchezee the mighty and famous Chelsea.
Halo, yani hakuna story imenibamba kama ya Mykhailo Mudryk, eh? Hakuna story imenibamba leo kama ya Mykhailo Mudryk. So the boy is ready to play football. Mykhailo Mudryk is back. I repeat, Mykhailo Mudryk is back, aka Misha. Yo, huyu kijana amekapitia manze. Mykhailo Mudryk amekapitia. Yo.
Kufikia sasa sidhani kama kuna timu iko ready kukutana na Chelsea. Kusema tu kweli. Mykhailo Mudryk is back. Mykhailo Mudryk is back. The Ukraine star. Misha mwenyewe. Hapo sasa dakika ya 80 tutakuwa tunatoa Morgan Rogers tunaingiza huyu jamaa. Anamaliza Arsenal. Anamalizia Arsenal. Huyu David Raya anamtambua. Huyu David Raya anamtambua. Next season utakuwa unasikia jina Chelsea unatoka mbio. Hakuna hata kuangalia nyuma. Hakuna hata kwenda kuwatch hiyo game. Juu utamalizwa. Mkuwe ready na mtrain. Misha is back. Good news to Chelsea fans. I'm out.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Watu wangu wa Chelsea, guess who is back? Guess who is back? Mykhailo Mudryk amerudi pale darajani. Watu wangu, itakaa mbaya sasa hata kama unachukia Chelsea, hautakula nono next season, itakaa mbaya. Huko wings, huko mbele sasa Chelsea itakuwa speed ni aviator, itakuwa unasikia tu fiang bao, fiang bao. Sasa mimi nataka kuadvise watu, kama unajua wewe unachukia Chelsea, ambia hao EPL, ambie timu yako mkuje na madefender saba na goalkeeper wanne, juu itakaa mbaya next season. Mi hauwezi ni convince ati Chelsea haibebi hii kitu. Hii kitu tumeenda nayo mapema. EPL watuletee kikombe mapema, tuifunge pale darajani na kamba, juu haitatoka. Ni mbaya next season, watu wangu, itakuwa unasikia Chelsea unatoroka.
Mykhailo Mudryk has cleared and he's back at Chelsea. It's a lie. It's official. It's everywhere. I'm so excited when I heard that Mudryk is finally back from his doping, everything, his drug saga and all that. Mudryk is back. Do you know how long we've been waiting to hear this news that Mudryk is back? Finally, guys, it is real. It is official. It is true. Mudryk is finally back. Yes, in January we were hearing rumors, speculations and everything that he's back and all that. In January, it wasn't true, but now it is true. Mudryk is back. Somebody will ask, why are you people excited? It's not like he did something extraordinary for you, looking at the amounts that you signed him for. Do you know how it is to watch a player that you have bought For that kind of money, and he got banned and he's not able to play to his potential, to show his potential and everything, his ability. Do you know how painful? Do you know how painful is it to do that? Now on our left wing, we have Rogers, we have Mudryk, we have Gittens. Our striker, we have João Pedro, we have Welbeck, and we have Jackson. And then our right wing, we have Palmer, Estevao, and Pedro Neto. Next season is going to be dicey, bro. I can't wait. Since we signed Xabi Alonso, almost back-to-back news, back-to-back good news, back-to-back good news. Is this a sign? Is this a sign? Is this a sign? Mudryk is finally back. But wait, oh, what number is he going to wear now? Because his number was given to Palmer. So what number do you think Mudryk is going to wear?
This is who Chelsea have returning to their team. Yeah, we might be cooked. So Mykhailo Mudryk's doping ban has officially been lifted after 1.5 years when he was initially meant to serve a 4-year sentence. And this allows Mudryk to join Chelsea's squad straight away, so he's expected to meet his teammates in the pre-season tour that Chelsea are currently on. And you guys might not be thinking that this is a great addition to the Chelsea squad because it's Mykhailo Mudryk, and whenever you think of Mudryk, you think about the misses, you think about his price tag, you think about how much of a flop he was before this whole thing happened. But I can't lie, he's actually been putting in the work in. It's not like he was banned from football completely, he just wasn't allowed to take part in the professional aspect of it. Let me show you some of the clips in his individual training. I mean, he's been putting in loads of work. This is just one clip from one session of his, but he's been putting in work, especially on finishing, because that was one of his weakest points. He's quick, he can dribble, but when he's in on goal, he seemed to fluster. This guy is now working on that. Now, if he goes in on goal, he can now casually slap it top bins, bro. Like, there was a reason Chelsea spent 100 million on this guy. There was a reason why Arsenal wanted him as well. Like, he was a very promising talent at Shakhtar Donetsk, doing it in the Champions League as well. Like, there's no reason why Xabi Alonso can't turn him into a great player. I mean, whenever someone spoke about Chelsea's wingers last season, it was almost always in a negative context. So Mudryk coming back, I feel like there's not a huge amount of competition, you know. I feel like he could potentially push himself to be a starter on one of those wings.
Hi guys, I'm very happy to be here, and I can't wait to see you all guys.
I can't believe I'm saying this, but Mykhailo Mudryk is back. Breaking news. Mykhailo Mudryk is clear to play again after his doping ban has been lifted. He's no longer banned from football, and he's going to join Chelsea's pre-season tour from next week. Mudryk is the definition of Marmite. You either love him or you hate him. I love him. If I was to build a winger and choose their attributes, Mudryk would be the blueprint. People forget, before his ban under Maresca, he was developing quick. Now he's just wasted 2 years of development. Now that he's back, this remontada is going to be televised. I am not giving up on Mudryk. Under Xabi Alonso as well, with a pre-season under his belt. Couldn't think of a better manager for Mudryk to come back to football with. And look, I'm not deluding myself. Mudryk's going to be rusty. He needs time. But do it. Give him all the time that he needs. Because the only thing Mudryk has needed in his career is guidance. A coach to really hone in on his abilities. And when it comes to player developing, I couldn't think of a better man than Xabi Alonso. It is so good to have you back, Mudryk.
Oh my gosh, it's a lie. Mykhailo Mudryk is clear to play again after doping accusations. Case closed. Misha is expected to join Chelsea in Hong Kong for pre-season tour. Oh, I'm so happy for him. Mudryk! Mudryk! Mykhailo! Misha is back! Finally! After how many years? After 2 years or so, almost 3 years at this point. It's been so long. I am so happy for him. Man, I can imagine how he's feeling right now. Like, even me, I almost gave up on this guy. I'm not going to lie. Did you guys give up on Mudryk? Did you guys give up on the guy? Me, I almost gave up on him. I was like, this guy is finished. Look at a player we got for 100 million. Rivals almost insulted us. Imagine Arsenal fans, what they call, they tell us, say we bought Mudryk for 100 million is a nothing. It's nothing. It's nothing. But guess what? He has been vindicated. He has now been vindicated. God is good. I'm so happy for him, man. It's been a long time coming, and I hope whilst he was on suspension, while he was not playing football, I hope he was training behind the scenes. I hope he was doing his part In terms of development, trainings and everything behind the scenes, because now he's about to join the winning squad that is about to win, not about, that is going to win the Premier League next season. So welcome back, Mykhailo Mudryk. I cannot imagine what the players are, his teammates are feeling, how he's feeling, his family members are feeling. Like, I can't imagine. I'm so happy for him. He also released the Chelsea released a statement. They said, we know how much this opportunity to return means to him. Our focus now is to support Misha's reintegration into the squad and helping him resume his career. Everyone at the club now looks forward to helping Misha return to full fitness, back into the squad and back into the pitch. And I'm also happy that Chelsea did not give up on him as well, and they are about to support his return, give him all the help that he needs. Xabi Alonso needs to also reassess him. Hopefully everything, I feel like he deserves a chance. I think we've not seen enough of Misha. We have not seen enough of Misha. But that aside, I'm so happy for Misha's return. Welcome back, Misha!
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.
My good love make you turn on.
Back it up, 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 back it up,
Tick tock, tick